Instafans.
Yo yo, naitwa AKILtheBrain, mzee wa Regina, mzee wa Bongo Bangla, ndo mie hapa nimefika. Yeah, mwindi toleo la mwisho. Yeah, nimekuja leo hapa kujibu maswali yenu mashabiki zangu katika Instafans ya Dizzim Online. So tunakwenda moja baada moja. Nitajaribu kujibu maswali ipasavyo nitavyoweza mie, au sio? Tunakwenda labda tuanze au vipi? Ya, tunaanza na kuna dada mmoja anaitwa Regina Thompson hapa ananiuliza kwamba kwa nini unaitwa Akili? Ya, Regina, na labda nipate kukujibu kwa nini naitwa Akili. In fact nimezaliwa siku ya wajinga, April Fool, yani tarehe 1 mwezi wa 4 nimezaliwa. So baada ya kuona hivyo babangu akanipa hilo jina la Akili, akasema da, mwanangu asije kuwa tena mpumbavu akaja kuwa mjinga yani. So nikapewa jina la Akili, yani Akili. So kama hivyo. Swali la pili labda nakwenda kwa The Rich Tonics. Rich Tonics. Hivi Akili we ni raia wa wapi? Maana tupo naye huko muda. Jamani. Nimeshasema huyu ni mwindi wa toleo la mwisho. Mimi AKILtheBrain, mzaliwa Tanzania, mzaliwa Zanzibar. Mimi ni Mtanzania na raia wa Tanzania. Yes, usione rangi tu hii. Rangi imepakwa. Yeah, tunakwenda kwa Jolly Jolly. Ulikutana vipi na Steve 2K na mwaka gani? Na we, ulikutana vipi na Steve 2K na mwaka gani wewe na Steve mlikuwa kundi au? Well, mimi na Steve tulikutana mwaka 2003. Yes, 2003 tulikuwa na studio fulani kulikuwa inaitwa nini? Marimba sio kitu gani, in fact nimesahau studio, lakini tulikutana kwenye studio yeye na Spider. So kulikuwa na ngoma walirekodi pale wakanisikilizisha, nikamwambia bana, ngoma hii bana, nyimbo ilikuwa na tupate tujirushe kitu kama hicho. So baada wao kunisikilizisha nikamwambia bana, hebu tuendeni na mimi kwangu nikufanyieni ngoma hii, inaona kidogo hii naweza nikaifanya vizuri zaidi. So kutoka mwaka 2003 tukajuana, nikaenda nikawafanyia ngoma pale na Spider, so ngoma ikaenda vizuri, ili hit. Yes. Tunakwenda kwa swali lingine. Anaitwa Thomas M Mganga. Thomas Mganga. Ukaribu wako na Steve 2K ulikuwaje? Na Steve 2K alipofariki ulikuwa wapi na nani alikupa taarifa? Thomas story ni ndefu sana. So tukianza kuhadisia sasa hivi itakuwa ni ndefu sana. So kifupi, ukaribu wangu na Steve ilikuwa sana tu, alikuwa kama mdogo wangu, tulikaa maisha mazuri, tulikaa vizuri wote na tulikuwa tunapiga kazi vizuri na tulikuwa napendwa wote pamoja tukienda kufanya show zetu. Alipofariki in fact nilikuja asubuhi, nilikuwa nimelala. In fact kabla yake tulikuwa usiku, tulikuwa na show tulipiga pale Golden Tulip, ilikuwa ni charity show ya kuchanga watu kuhusu mambo ya kisukari. Lakini baada hapo then usiku tukaachana, yakaenda na mambo yake, akaenda zake sijui kama club na nini. So mimi nilikuwa na family, so unajua lazima nirudi nyumbani kwa wife na nini. So nikarudi, lakini asubuhi nilikuja kupewa taarifa asubuhi na watu tu, na in fact story ni ndefu kifupi, lakini taarifa nilipewa asubuhi, ndio hivyo. Rest in peace Steve 2K. Kuna ingine nasema Uhuru Boy, eti ulimchoma kisu Steve 2K, alikuwa rafiki nini? Eti aliyemchoma kisu Steve 2K eti alikuwa rafiki yenu? Tufafanulie kidogo. Bosi Uhuru Boy, story kama nilivyosema ni ndefu sana, lakini alichofanya hilo jambo alikuwa ni studio producer alikuwa ambaye yuko studio kwangu, tunafanya kazi pamoja, ndo alichofanya hilo jambo. Lakini ndo alikuwa producer wa mwanzo kabisa Akili Records 2003 mpaka 2004 ndo jambo likatokea hilo. Lakini tuombe Mungu, mambo yameshapita, tuombe Mungu tu yaende vizuri. Kuna Anita Gal, naona mlianza kufanya kazi na Big German kuenzi sehemu ya Steve 2K imeisha wapi? Big German, Steve 2K walikuwa toka kitambo pamoja.
Big German alikuwa tu toka mwanzo, yani alikuwa na mimi pale Akili Records. Tulikuwa nafanya kazi 2003, 2004. Nadhani kuna ngoma yangu nilitoa na Big German ilikuwa inaitwa Bongo Bangra. So Steve alikuwepo na Big German alikuwepo, tulikuwa wote kwenye timu moja, tulikuwa nafanya kazi pamoja. Yeah. Na Steve 2K ndo hivyo tena. Alifariki, so tumuombee tu Mungu zaidi afike salama huko alipo, yuko mbele ya haki. That's it. Yeah. Huyu anaitwa Juma Hennessy. Ni nyimbo gani kati ya nyimbo zako zote unaipenda na ni nyimbo gani ilikuletea mafanikio? Well, obviously Juma Hennessy, nyimbo iliyonifanya mimi nijulikane ni Regina. Kabla hapo nilitoa ngoma mbili lakini ilikuwa sijafahamika vizuri, lakini baada ya Regina kutoka obviously mambo yakaenda vizuri na iliniletea mafanikio mengi sana. Tuseme takriban miaka mingi tu nafanya na mpaka leo ngoma inafanya vizuri. Yani time yote ikipigwa watu hao wanacheza tu wanakwenda mbele. Yeah, vitu kama hivyo. Kuna mwingine hapa anaitwa Sweetie Baby. Una watoto wangapi na wake wangapi? Jamani, nilikuwa na wake wawili. Nilikuwa na wake wawili, lakini niliachana mke wangu wa pili, niko na mke wangu wa kwanza na nina watoto watatu. Yes, na watoto watatu. Huyu mwingine anaitwa Samia B. Samia B anasema Ruby na Nandy, nasikia wewe ndio uliwagundua vipaji vyao. Well, Ruby, Nandy tuseme katika miaka ya 2015, if I'm not mistaken, 14, 15 hivi. In fact Ruby Nandy nilishai kufanya na ngoma naye kabisa, ziko studio mpaka kesho, lakini sijaziachia kutokana na time ilikuwa tofauti na mimi mwenyewe nilikuwa sijajipanga vizuri. Na Ruby pia wote niliwagundua kwa sababu walikuwa na vipaji toka mwanzo walipokuja studio, nikamwambia wewe utashine mtoto. Tena Nandy kama ananisikia atajua kama, nikamwambia wewe unavoimba hivi, kwa sababu alishapitia pitia studio zote, sehemu nyingi ameingia, lakini alipofika kwangu nikamwambia wewe utaenda mbele. Na Ruby pia alipokuja nikamwambia wewe utaenda mbele, kwa sababu mimi napiga live, mimi ni mwimbaji. So unavyomuona mwimbaji mwenzangu kuna kitu nakiona, anamwambia kabisa you're a very good singer, utakwenda mbali. So Ruby na Nandy wanafanya vizuri. That's it. Huyu kuna Koloboy. Ni msanii gani wa Bongo ulishawahi toka naye kimapenzi? Jamani. Kimapenzi mimi na mke jamani. Sasa haya mambo ya kimapenzi yatoke wapi? Mimi na mke na watoto nishasema. Nilikuwa na wake wawili, mmoja nishamwacha. Yeah, so mambo ya mapenzi huko kwa wasanii huko sipo. Yeah, mimi najiheshimu na mke na watoto, so that's it. Tunakwenda mbele, anakuja Penny Official. Penny Official, ni msanii gani unatamani kufanya naye collab Bongo? Wengi sana, unajua wako wazuri. Mimi sibagui, anakuwa mzuri nafanya, lakini mimi toka nianze kitambo, mara nyingi unajua mimi napiga live band. So mara nyingi naogopa kufanya playback, huwa mara nyingi nakwenda live. So unaweza kufanya collab na msanii, saa nyingine inakuwa ni shida hata siku ya show kumwita, pengine una show yako naye pia ana show yake, na watu wanataka wewe perform ile nyimbo, so ina same part yake na miss. Au ukisema ufanye playback wanasema unadanganya. Lakini naona siku hizi watu wanafanya vitu kama hivyo. Naona miaka yetu ilikuwa tofauti, ukifanya unaambia unapiga playback, lakini inakuwa haipendezi. So mimi naona wasanii ni wengi, so atakayekuwa mwimbaji mzuri akifanya, mimi nafanya naye tu, no problem. Mimi sina matatizo na msanii yote. Tunakwenda kwa Mwantumu Juma. Mwantumu Juma anasema hujafikiria kufanya remix ya Regina? Da, wewe kama uko akilini mwangu. Regina remix, in fact nilisha plani na beat nilishatengeneza kitambo tu na ipo mpaka leo. Lakini kila nikisema nifanye, sijui mambo yanaingiliana au nitakuwa na idea nyingine ya mambo mengine, so sikufanikiwa kuifanya, lakini ipo beat na beat tushaifanya kitambo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia fanya, itakuja Regina remix, mtaiona baada ya miaka kama 16, 17 so itakuja tu. So tusubiri Mwantumu Juma, nyimbo itakuja na mtasikia.
Huyu anakwenda Martha. Kati ya kuimba na kuproduce, ukiambiwa uchague kimoja ungechagua kipi? Oye, unajua mimi napenda sana kuimba jamani. Yaani kama kuproduce naweza nikaacha, lakini kuimba siwezi kuacha. Ya kuimba napenda sana, ndio maana napenda kufanya live kwa sababu napenda kupiga keyboard na kuimba. Produce napenda, ni passion yangu kufanya. Sasa naona tu kwa sababu nyumbani kila kitu kipo na nafanya mwenyewe, studio ipo. So kitu kama hicho kipo. So lakini kuimba napenda sana. Yes. Huyu anaitwa Sonia, Sonia TZ. Unaonaje mabadiliko ya mziki kuanzia ulipokuwa mpaka sasa, ulimwengu wa kiki na social media? Yeah. Kweli mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko ni makubwa mno yaliyokuja katika kipindi cha miaka 6-7 zilizopita. Mabadiliko yamekuwa mengi. Sisi tumetoka kwa kivyetu, kwa heshima zetu. Sasa hivi bwana, kuna kitu chochote ukifanya, ukitaka kuachia ngoma, sijui ufanye kiki, sijui ufanye, si hatujui ya mambo. Na mimi sijui mambo ya kiki. Na mpaka leo sifahamu unafanya nini, unastukia kumbe ilikuwa kitu fulani. So tunaishi hivyo, lakini sio mbaya kwa sababu mtu anayefanya, unajua kiki ina advantage na disadvantage. Inaweza kukuharibia kabisa na ukafanikiwa. Na ukifanikiwa mbele ukiendeleza, so inategemea huyo mtu anaishi kwa kiki. Lakini ndio hivyo. Mimi sitegemei kiki yote, tunakwenda tu safari. Yeah. Huyu yuko Mastori TZ, Mastori TZ. Uliuza CD ngapi kwenye wimbo wa Regina? Da! Kusema kweli niliuza sana. Regina iliuza sana, na nyimbo ya Regina nimeuza sehemu tatu tofauti. Yes. Yaani katika enzi hizo tulikuwa tunatoa compilation album za cassette zile na CD. Niliuza mule pekee yake kama solo song, alafu tena ikatoka album yangu nikaweka pia ndani, alafu nikauza wimbo huu Pakistan, wakataka kwenye compilation ya World Hits mwaka 2005, wakaitaka ile ngoma nikawapa. So pale pale pia nilikula mchele mzuri tu. So nilipata hela nzuri wakati ule kwa nyimbo hiyo moja tu mpaka kesho, yani nyimbo time yote. Yani sijui niweze kusema, lakini niliuza CD nyingi sana kwenye show zangu mbali, yani na wao wenyewe na wale ma distributors waliuza kazi sana. So sina hesabu mpaka leo, lakini najua iliuza sana kwa sababu nilikula show nyingi. Kuna mwingine anaitwa Safe NB. Safe NB bado upo Spacious Africa. Spacious ni wanangu. Yeah, Spacious ni wanangu kabisa. So nipo sasa hivi nafanya kazi. Nipo, yani tuseme sipo kama chini ya Spacious, lakini tunafanya kazi pamoja. Yeah. Tunafanya kazi ya Spacious pamoja, tunafanya kazi pamoja kiufupi, lakini sipo kile ile ni kabisa kama niko under Spacious, no. Tunafanya kazi pamoja. Yes. Nadhani hapa tumemaliza. Swali la mwisho lilikuwa la huyu Safe NB. So labda sasa hivi tunakwenda kwenye segment nyingine ya labda choose one. Yeah, tunakwenda katika segment ya choose one. Sasa huko sijui nimetayarishiwa nini. Sasa kama kuna bomu huko utalijua huko huko. That's it. AKILtheBrain. Sasa hivi tuko kwenye segment nyingine sasa, choose one sasa. Sasa majamaa wote ni nafahamu vizuri na wote wana rap vizuri. Sasa hizi yeah. Okay, unajua FDQ na story naye kubwa sana. FDQ nimetoka naye mbali sana, toka kitambo yani. Namjua toka 2003, toka na rekodi ile fdq.com ilifanyika pale. So nitakwenda kwa jamaa. Wote warembo, wote wazuri na wote wanaimba vizuri. Sasa hapa obviously kwa sababu Nandy alikuja wa kwanza kwangu, so nitaenda kwa Nandy. Alikiba, Diamond, wote wanafanya vizuri na wote ni wadogo zangu. Kumchagua hapa sasa wote kwa sababu ni waimbaji na wanafanya vizuri wote, lakini obviously mimi napenda mziki wa Alikiba, napenda wa Diamond pia, Lakini vile vile I'll go for Diamond Platnumz. Obviously hapo mweze kunieleza hapo, inabidi uweke twende tu kwa Mbosso mwanangu kabisa. Steve R&B Jux. Steve R&B. Matonya TID. I'm a big fan of TID. So I'll go for TID. Na hapa sasa jamaa kidogo mimi huko mziki huu kidogo siuelewi, lakini nasikia sikia tu Meja Kunta, Makabila, lakini huyu jamaa naona anafanya vizuri, so I'll support Meja Kunta. Wote wazuri, wote wanafanya vizuri, wote wa live performance, wanaimba vizuri kwa ajili ya live. Lady Jaydee, she's a very good singer. Kichukulia Ray C ni mwimbaji mzuri, lakini nitamchagua Ray C kwa sababu toka enza Regina, so na story naye kubwa, so I'll go for Ray C. Rayvanny Harmonize. Rayvanny Harmonize. Wote wanafanya mziki mzuri, wanafanya style zao vizuri, lakini kwa sababu Rayvanny huwa sijai kukutana naye na sijai kupiga naye story hata siku moja, lakini Harmonize in fact toka alivyoanza 2015 alikuwa anakuja kwangu, so alipitia pia kwangu mkononi mwangu dogo huyo Harmonize. Yes. So I'll go for Harmonize. AY Mwana FA. Jamani hao wote si wanafanya vizuri yo? Hao wote wanafanya vizuri na marapa wazuri. Lakini AY is my big, I mean, I respect him. Na yeye anani respect kama kakake, so I'll go for AY. Reggae Bongo Flava. Reggae na Bongo Flava. Okay, huku ni mziki mzuri. Huu mziki haufi, huu mziki wetu, ndio maana tumeita Bongo Flava, so I'll go for Bongo Flava. Aya. Hey, Eli Dabwai na Hennessy. Wote ni wanangu na wote tuseme ni blood na family, lakini obviously huyu jamaa anaitwa Nitakucheki, so I go for Nitakucheki. I go for Hennessy. S2Kizzy, Mr. T Touch. Wote wanafanya mziki mzuri na wanafanya, yani mziki unakwenda unaojulikana. Na kidogo sasa hivi anajitahidi sana S2Kizzy na mziki pia una shine kwa mpaka nje, watu wanaomuelewa wanaelewa mziki wake. Mr. T Touch vile vile anafanya vizuri as a producers, lakini kwa beats huyu dogo anajitahidi sana, ningependelea kumchagua S2Kizzy. Hamisa Mobetto, Lulu Diva. Unajua huyu namjua siku nyingi sana Hamisa. Na Lulu Diva obviously anafanya vizuri sasa hivi. She's upcoming, amefanya vizuri mpaka sasa hivi anajulikana. Lakini obviously I'll go for Hamisa Mobetto. Da. Jamaa washikaji zangu wote wa zamani. Tumeanza enzi hizo, tuko pamoja. Huyu alianza na wakati huo anajulikana, na huyu mzee pia tuko pamoja. Lakini Professor J ni mwanangu sana, so I'll go for Professor J. Aya. Sasa hapo ugomvi sasa. Hapo shida. Wote ni wanangu. Kasim Ganga, Big German. Big German ni family kabisa, Kasim ni family. Lakini Big German tumeanza naye kitambo, toka tunaanza enzi za studio na tumesapotiana mambo mengi, so I'll choose Big German. Hapo sasa. Hawa jamaa wote wana maneno makali sana. Gigy Money na Amber Lulu wote wana maneno makali. Yani da. Lakini mimi napenda sana Gigi akiongea. So na mimi namchagua Gigy Money. Haya, mkali wenu Idris Sultan. Idris Sultan. Yo, nadhani nimejibu maswali yenu ipasavyo, lakini kama kuna sehemu nimekosea mtanisame. So napenda kuwashukuru kwamba leo nilikuwa katika Insta fans ya Dizzim Online, na napata kumshukuru zaidi, nipate kumshukuru zaidi producer Kazungu, na behind the camera hapo anaitwa pia Akili kama mimi. So shout out to Akili na Kazungu.
The Fans brought to you by Pepsi and DSTV.